Hamjambo ndugu wa Nyarwanda, hamjambo ndugu wa Kenya, wa Tanzania, Burundi, wana Kongo, hamjambo. Ninaitwa Mwalimu Imani, mimi ni mwalimu kwa shule ya Mother Mary. Ni shule ya kimataifa ambayo inapatikana pa Kibagabaga kwenye nchi ya Rwanda. Mimi naitwa Mwalimu Imani. Ningependa kabisa tuwe tunajifunza somo la Kiswahili. Najua kwamba Kiswahili ni lugha kabisa ambayo inahitajika kwenye nchi mbalimbali. Ningependa kabisa tuanze kujifunza Kiswahili tukianzia kabisa kwa maamkizi, kwa kujitambulisha, yale masomo kabisa ambayo yatawasaidia kujua Kiswahili hicho. Karibuni kwa somo la Kiswahili. Haya, hapa nimekuja na vifaa mbalimbali ambavyo vitanisaidia kwa kuwafunza Kiswahili. Je, mnakipenda Kiswahili? Wanyarwanda mnakipenda Kiswahili? Wa Kenya, Warundi, Tanzania, huko najua kabisa Kiswahili kinaongelewa sana huko najua. Huko najua kabisa Kiswahili wanakiongea sana. Ningependa kabisa Kiswahili chetu tukikuze mpaka kwenye nchi mbalimbali. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Haya, somo la leo tuanze na kujitambulisha. Kujitambulisha, kujitambulisha, self introduction. Kujitambulisha. Self introduction. Mimi ninaitwa Mwalimu Imani. Mimi ninaitwa Mwalimu Imani. Ninaitwa Mwalimu Imani. Je, wewe unaitwa nani? Je, wewe unaitwa nani? Aha. Unaitwa nani? Mimi ninaitwa. My name is. Ninaitwa Mwalimu Imani. Je, wewe sasa, wewe unaitwa nani? Aha. Eti? Ah, sawa. Unaitwa Furaha. Unaitwa, wewe ni nani? Pendo. Aha. Unaitwa Pendo. Wewe unaitwa nani? Wow. Matata. Napenda jina hilo. Wewe unaitwa nani? Aha. James. Wow, napenda jina James kabisa. Aha. Wewe mama unaitwa nani? Vumilia. Wow, napenda jina Vumilia. Aha, baba wewe unaitwa nani? Eti? Bahati. Wow. Haya, ningependa siku ya leo kabisa tujue namna ya kujitambulisha. Kuna njia mbalimbali za kujitambulisha. Mimi ni nani, wewe ni nani, yeye ni nani? Unaishi wapi, unapenda nini, mambo kama hayo. Haya, hapa nimekuja tu na chart ambayo tutakuwa tunatumia. Tuko na chart mbalimbali. Angalieni kwa karatasi hii, kwa chart hii kabisa. Mnaiona chart hii natumia kujitambulisha. It's what you call in English self-introduction. You are going to introduce yourself. You need to know how to say about yourself in Swahili. Lazima ujue namna ya kujitambulisha kwa Kiswahili. Aha, hebu tuanze sasa. Let's start. Tuanze. Ha! Nimekuja na vifaa mbalimbali. Aha. Angalieni hapa, angalieni hapa, angalieni. Unaona nini? He? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hey, wewe. Unaitwa nani? Ah, sawa sawa kabisa. Furaha, napenda hiyo. Wewe, aha. Unaitwa nani? James? Okay, James kabisa. Aha. Alafu wewe ni nani? Peter? Woo! I really like that. Napenda hiyo kabisa. Aha, wewe nani? Riziki. Wow. So, unaitwa nani? What's your name? Unajibu ninaitwa, then you add your name. Ninaitwa Furaha. Ninaitwa Imani. Ninaitwa Peter. Ninaitwa and so on na kadhalika. Napenda hiyo. Pia tutajua kwa wanafunzi sana sana, kwa wanafunzi, uko shule gani? Uko shule gani? Uko shule gani?
Uko shule gani? For students, what's the name of your school or what's your school? Uko shule gani? Shule yako inaitwa vipi? Uko shule gani? Aha. Hapa uko shule gani? Uko shule gani? Niko kwa shule ya Mother Mary. Niko kwa shule ya Mother Mary. Niko kwa shule ya msingi ya Mother Mary. Niko kwa shule ya sekondari ya Mother Mary. Niko kwa shule ya chekechea, nursery, chekechea. Msingi, primary, msingi, msingi, primary. Sekondari, secondary. Niko kwa shule ya Mother Mary. Sawa? Niko kwa shule ya. Uko kwa shule gani? Uko kwa shule gani? You answer. Unajibu, unajibu. You answer. Niko kwa shule ya Mother Mary. Here you should add the name of your school, all right? Nafikiri kwamba kila mtu anatega masikio. Hapa unaweka jina la shule yako. Sawa. Tunaendelea tena. Aha. Angalieni hapa kwa karatasi, angalieni kwa karatasi. Angalieni kwa karatasi. Angalieni tafadhali. Have a look on the paper. See this manila? Aha, angalieni kwa karatasi hii. Nasoma darasa la. Nasoma darasa la. Nasoma darasa la. Darasa, darasa, darasa. It's a class. Nasoma darasa la kwanza. Nasoma darasa la kwanza. I am in grade 1 or stage 1. Darasa la kwanza, darasa. It's a class. Darasa. Do you get me? Wow. Darasa. Hey. Riziki, unasoma darasa la ngapi? Darasa la pili. Wow, darasa la pili. Grade 2. I really like that. Grade 2. Wewe, Peter, unasoma darasa la ngapi? La nne. Wow, darasa la nne. Grade 4. Darasa la nne, grade 4. Darasa la nne, grade 4. Wewe mama. Aha. Mwanako huyo anasoma darasa la ngapi? Ha? Okay, napenda hiyo kabisa. Darasa la pili, darasa la pili. So, unasoma darasa la ngapi? Nasoma darasa la kwanza, grade 1, darasa la kwanza. Aha, angalieni hapa pia, angalieni hapa. Angalieni hapa kwa karatasi. Tafadhali, naomba kila mtu. Naomba kila mtu aangalie hapa kwa karatasi. Aha. Hey. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Ninaishi. I live. Ninaishi. I live. Then you add the name of the place where you live. Ninaishi. Aha. Peter. Peter? Aha. Unaishi wapi? Kimironko. Asante sana. Riziki, unaishi wapi? Kibagabaga. Asante sana Kibagabaga. Wewe Bahati, unaishi wapi? Ha? Nyarugenge. Asante sana. Wewe, Wewe ni nani tena? Unaitwa nani? Neema. Sawa, Neema. Ndio. Neema. Unaishi wapi? Remera. Asante sana. Unaishi wapi? Where do you live? You say ninaishi, you add the name of your place where you live, of course. Mimi, Mwalimu Imani, ninaishi Kibagabaga. I live at Kibagabaga.
So where do you live? Unaishi wapi? If you want to ask your friend where she or he lives, you should say unaishi wapi? Then the answer will be ninaishi, then you add the place. Okay, sawa. Tunaendelea. Aha. Angalieni kabisa swali hili. Angalieni kabisa vizuri, chunguzeni. Chunguzeni, angalieni. Have a look. Angalieni, look. Look. Aha. Nani atajaribu kusoma? Peter, soma. Jaribu kusoma, Peter. Aha. Unasoma darasa la ngapi? In which class are you? In which class are you? Unasoma darasa la ngapi? That's when you add your class, all right? As we said before, you add your class, grade 1, grade 2, grade 3, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, and so on. Nasoma darasa la, you add. Asante sana. Tunaendelea. Unapenda kula nini? Remember, we are trying to introduce ourselves. Like you are just talking about yourself. My name is, I like this, I live here. Just you are introducing yourself. But here, there are questions and answers. The way you can be asked and the way to respond. Aha, unapenda kula nini? Unapenda kula nini? Angalieni jameni, ai. Unapenda kula nini? Unapenda kula nini? What do you like to eat? What's your favorite food? Unapenda kula nini? Unapenda kula nini? You can ask your friend, what do you like to eat? What's your favorite food? Unapenda kula nini? Aha. Unapenda kula nini? Hey, Kesi, unapenda kula nini? Haya. Bahati, unapenda kula nini? Oh, sawa. You see? What do you like to eat? Let's see the answers. Different answers here. You add what you like the most. Like for me, ninapenda nyama. I like meat so much. Ninapenda nyama. Ninapenda nyama. Ninapenda nyama. Unapenda nini? Unapenda kula nini? What do you like? Aha. Have a look here, right? Angalieni hapa. Angalieni hapa. Angalieni hapa kwa karatasi. Napenda nyama. That's meat. Nyama. Mayai, eggs. Eggs. Mayai, mayai. Matunda, matunda, fruits. Fruits. Matunda. Napenda kula matunda, mama. Napenda matunda, oh la la. Napenda matunda, mama. Napenda mayai, napenda nyama, napenda na kadhalika, samaki, jameni. Unapenda kula nini? What do you like to eat? Then you answer, ninapenda or napenda, then you add what you like to eat. Good. Tunaendelea. We continue. Tunaendelea. Mamako, mama, mama, your mother. Mamako anaitwa nani? What's the name of your mother? Or how is your mom called? What's the name of your mother? Mamako anaitwa nani? Mama, mama anaitwa nani? Have a look, my dear. Ooh. Look at here. Mama, mama, mother. It's like Kinyarwanda, it's like Kinyarwanda, right? Mamako, mamako anaitwa nani? What's the name of your mother? Aha. Mamangu, mama, mamangu anaitwa Furaha. Mamako anaitwa nani? Ah, Sifa. Wewe, mamako anaitwa nani? Rehema. Oh. Vizuri. Mamako anaitwa nani? Agnes. Wow. Wewe, mamako anaitwa nani?
Alphonsine. Wow. Wewe? Aha, that's it. So, if you want to say that my mom is called, you just say mamangu anaitwa, you add the name of your mother. Babangu, baba, daddy. Babangu anaitwa, you add the name of dad. Just like that. Okay? Tunaendelea. Babako anaitwa nani? The same. What's the name of your dad? Babako anaitwa nani? Babangu, my dad. Babangu anaitwa James. That's the name of my father. Now what about you? How is your dad called? Babako anaitwa nani? Je, babako anaitwa nani? You say babangu anaitwa. You add the name of your dad. Hey, come on, please tell me. Yes, continue. It's just like that. Practice. Babangu anaitwa. Wow, that's it, my dear. I really like you. Finally, ningependa kabisa tumalizie tuna na swali la mwisho. Kumbukeni tuko tunajifunza, we are learning, tunajifunza kujitambulisha. Self introduction. Kujitambulisha. The way you can just introduce yourself. Who are you? What's your name? What's the name of your dad? What's the name of your mother? Where do you live? How old are you? Things just like that. So, una miaka mingapi? How old are you? Una miaka mingapi? How old are you? Who? Hey, let me see. Do you know your age? Hi, let me see. Una miaka mingapi? Here you say, unasema nina miaka. Nina miaka, you add the age. Nina miaka 5. 5 years old. Sita. 6 years old. Wow, I like that. 11. 11 years old. Really, I like that. Riziki. Riziki, una miaka mingapi? Oh, 15. Ah, 15, sawa. Ah, wewe Rehema, una miaka mingapi? 10. Sawa, sawa. Ndugu wapendwa wanafunzi, somo la leo lilikuwa tu ni kujifunza kuhusu kujitambulisha. I think you know how you should introduce yourself in Kiswahili. I'm trying to mix with the English because I know that it's not your mother tongue. I know that it's a language that you're learning for the first time. But don't worry, with Teacher Imani, you're going to know Kiswahili. So bye bye, see you next time. But take time to be repeating this. Bye, I love you, nawapenda, kwaherini.